Karibuni tena wapenzi wa chaneli yetu ya Elimika Sasa na wapenzi wa kipindi chetu cha Fahari ya Afrika. Leo tutajifunza kuhusu historia ya mtu mmoja maarufu sana katika historia ya Afrika, na huyu si mwingine bali ni Credo Mutwa. Basi ungana nami msimulizi wako Pius Ntinya ili tuendelee kujifunza zaidi. Vusamazulu Credo Mutwa alikuwa ni mkunga wa tiba za jadi na mwandishi huko Afrika Kusini. Anajulikana kwa uandishi wa vitabu vilivyovuta hisia za watu wengi juu ya utamaduni wa Kiafrika, ngano na masimulizi ya asili ya mtu mweusi, hasa tamaduni juu ya kabila la Kizulu huko Afrika Kusini. Kitabu chake cha mwisho kinaitwa Mti wa Uzima. Na hiki ilikuwa ni moja ya vitabu vyake vingi kabisa alivyoandika, kama vile kitabu kinachoitwa Indaba ambacho maana yake ni wanangu, na vitabu vingine vingi. Mnamo mwaka 2018 Mutwa alipewa tuzo na idara ya sanaa na utamaduni kwa heshima ya kazi zake za kitamaduni. Credo Mutwa alizaliwa tarehe 21 Julai mwaka 1921 huko Afrika Kusini. Baada ya kuanza kazi zake alijiita kwa jina la Sanusi, likimaanisha mtaalamu wa tiba asili kwa lugha ya Kizulu. Baba yake alikuwa Mkristu aliyefanya kazi za ujenzi. Baada ya muda wazazi wake walitengana na Mutwa akalelewa na baba yake mkubwa. Baadaye walihamia katika eneo la KwaZulu Natal huko Afrika Kusini, moja ya miji iliyoko katika eneo la huko Afrika Kusini. Baadaye Mutwa aliugua kwa muda mrefu sana na kupelekwa hospitali, akatibiwa kwa muda mrefu, lakini matibabu hayakufua dafu. Hali yake ilizidi kuwa mbaya sana. Kwa kuogopa angeweza kupoteza maisha, basi baba yake mkubwa aliamua kumchukua Mutwa na kumpeleka kwa babu yake. Na babu yake basi aliamua kumchukua na kuanza kumtibu kwa njia ya asili hadi hali yake ya kiafya ilipokuwa nzuri kabisa. Huyu babu yake Mutwa alikuwa ndio baba mzazi wa baba yake, na kwa hiyo baba yake Mutwa, kwa sababu yeye alikuwa kishabadili dini na kuwa Mkristu, basi alimdharau sana babu yake Mutwa na kumtaja kwa kumuita kwamba mwabudu shetani, kwa sababu babu yake Mutwa alikuwa mganga wa jadi. Baada ya kupona, Mutwa alikaa chini na kujiuliza maswali mengi. Moja ya maswali aliyojiuliza ni kwamba hivi ni kweli kwamba sisi watu weusi hatukujua lolote kabla ya wazungu kuja Afrika? Na kama hatukujua, imekuwaje dawa za wazungu tunaoamini zimeshindwa kunitibu na nikatibiwa na dawa za Kiafrika? Akajiuliza maswali mengi sana ambayo kimsingi hakuweza kupata majibu, na hata sasa ukiwauliza watu wengi majibu hawana. Babu yake alimwambia kuwa ugonjwa wake aliyokwisha pona sasa ulitokana na wito wa kuwa mganga wa jadi, kwa Kizulu wanawaita Sangoma. Kwa hiyo Mutwa alikubali kuwa mganga wa tiba asili. Hivyo akafanyiwa tambiko na mafundisho ya uganga yaliyoitwa Thwasa kwa lugha ya Kizulu. Baada ya kufanyiwa matambiko na mafundisho hayo, basi Mutwa akawa mganga wa tiba asili. Kwa hiyo mnamo mwaka 1974 Credo Mutwa alipata eneo la kuanzisha kijiji cha urithi wa tamaduni za Kiafrika pamoja na mafundisho yake yeye mwenyewe huko Soweto. Yeye alihubiri zaidi utengano wa tamaduni za Kizungu na zile za Kiafrika kwa ajili ya kulinda utamaduni wa Mwafrika. Mnamo mwaka 1976 wanafunzi wa chuo walichoma moto nusu ya makumbusho hayo kwa kumtuhumu Credo Mutwa kuwa alihubiri ukabila redioni.
Pia mwaka 1980 makumbusho hayo yalichomwa moto tena katika maandamano ya watu kwa Afrika Kusini, na mwanae wa kiume akawa ameuawa. Baada ya kuona hali hiyo isiyokuwa na amani, Mutwa basi aliamua kuhamia eneo lililoitwa Mahikeng. Na huko sasa alijenga vijiji vingi vya makumbusho ya utamaduni, kila kijiji kikiwakilisha moja ya makabila yaliyokuwa kule Afrika Kusini, na hicho ndio kilikuwa ni kituo kikuu cha tiba asili. Katika maandiko yake Mutwa alitabiri mambo mengi sana na ambayo inasemekana kwamba yalitokea. Kwanza alitabiri kuja kwa janga la ukimwi mwaka 1979. Pia alitabiri kushambuliwa kwa World Trade Center huko Marekani. Pia alitabiri kuuawa kwa mpigania haki za watu weusi huko Afrika Kusini aliyeitwa Chris Hani. Na pia alitabiri kuondolewa madarakani kwa Rais Thabo Mbeki, na utabiri mwingine mwingi sana alifanya ambao basi ulikuja kuwa kutokea, yani ulikuja kuwa kweli. Mutwa alitoa dawa za kutibu magonjwa mengi. Yeye anasema aliweza kutibu ukimwi, kansa, kifua kikuu na magonjwa mengine mengi. Na kwa kweli ni watu wengi mamia walikwenda kutibiwa kwake, na wengi afya zao zilirudi na zikawa bora kabisa. Na huyu ni mmoja wa kunga pengine mashuhuri zaidi katika bara la Afrika. Mutwa alianzisha taasisi yake ambayo ndiyo hiyo alikuwa akifanya sasa matibabu kupitia taasisi yake, na hiyo taasisi aliunda mwaka 1999, na hiyo taasisi iliitwa Vulinda Trust. Lakini pia taasisi hii ililenga kulinda na kuendeleza dawa na matibabu ya asili ya Kiafrika. Dawa hizo basi bado zinafanyiwa uchunguzi na shirika la sayansi na tiba huko Afrika Kusini ili kuona kama zitapitishwa na kufanyika matibabu katika mahospitali huko Afrika Kusini. Ilipotimu tarehe 25 Machi mwaka 2002, Credo Mutwa aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 99. Mtaalamu huyu wa tiba asili na mlinzi wa tamaduni za Kiafrika anaendelea kukumbukwa katika kila kona ya nchi ya Afrika Kusini, Afrika na dunia nzima, kwani alipigana kwa nguvu zote katika kulinda utamaduni wa Mwafrika. Basi na sisi tuendelee kumwenzi pamoja na kuandika historia yake. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana. Nilikuwa mimi msimulizi wako Pius Ntinya.